Ndio maana leo unaona mabinti wanatongoza wanaume, wakina mama wanatongoza wanaume. Nini kilichoko ndani? Ndio maana unaona mtoto leo hana utii. Nini? Kuna kitu kiko ndani kinamwendesha, kinamsukuma kufanya. Paulo anasema ya kwamba lile jema nalotamani kulifanya silifanyi, lile baya nalochukia ndio nalofanya, sio mimi. Ndani mwangu kuna nini? Kuna dhambi, kuna roho inayoniendesha. Ndio maana Biblia inatuambia tulinde mioyo yetu kuliko vyote tunavyovilinda. Kitabu pia cha Warumi, hebu soma Warumi 10:9 anasema
Warumi 9:10 nasema, wala si hivyo,
10:9,
inasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ukiamini moyoni mwako. Hello? Moyo unatakiwa uwe na maamuzi, uamini. Ukimkiri kwa kinywa, kinywa kinakiri, moyo unafanya maamuzi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Maana yake kinywa hakiwezi kutoa maamuzi bila moyo, mpaka moyo. Moyo wangu haujapenda, sina amani, sijasikia amani. Ni wapi? Ni moyoni. Kwa hiyo shetani kuingia kwako mpaka umfungulie mlango mwenyewe. Tumefungua milango sisi wenyewe, shetani ameingia. Shetani anakuja na kuambia, unajua wewe kuwa mjanja, wewe kila siku kwenye ibada hapo utakuwa maskini. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, shetani amekuja kwa namna hiyo, anataka anakuangalia utachukua maamuzi gani. Ni mshale amekwisha tuma juu yako. Je, utaruhusu kumfungulia au upinge? Bwana atusaidie sana. Lazima wana wa Mungu tufanye maamuzi ya kulinda mioyo yetu sana kwa nyakati hizi. Mioyo yetu imejaa takataka nyingi. Yaani hapa Mungu, ndio maana kuna mtu alionyeshwa kwamba mioyo, yani Mungu haoni mahala pa kukaa. Mungu hakai kwenye jengo hili. Bwana asifiwe sana. Mungu anakaa ndani mwetu. Maana yake takataka ambazo umezikusanya kwenye moyo wako zimemzuia Mungu kukaa ndani mwako. Bwana atusaidie sana. Kwa kuwa umemfungulia adui wake, shetani amewekeza ndani mwako, amekaa ndani mwako. Mungu hawezi kukaa mpaka uamue kutoa zile takataka ndani mwako, kumuondoa shetani, alafu Mungu ndipo aje. Ufunuo 3:20 nasemaje? 3:20.
Nenda. Ndani anayeongea ndani ya yule mama ni pepo, yuko ndani mwake anaongea pepo. Wewe utamwona ni ndugu yako, utamwona ni mama yako, utamwona ni mtoto wako, lakini ndani yake kinachoongea ni pepo. Sasa pepo linakaa, linapotoa, linapoongea linakaa, linasikiliza. Ukiona kama unakuwa na upinzani, linaongezea na maneno. Achana warokole, utakufa wewe. Baadaye analeta roho ya hofu. Ukishafungua roho ya hofu ikiingia tayari, adui unachukua hatua kwenda kwa mganga. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sio kwamba akaenda kwa amna maamuzi, sio kwamba alipofika kwa mganga ndio kafanya maamuzi. Hapana, maamuzi kayasikia pale kwa muda ule ambao ameshawishiwa na mtu na rafiki yake na mama yake. Hapo ndipo alipofungua mlango. Yale ni matokeo. Bwana atusaidie. Yale ni matokeo. Maamuzi, moyo umekwisha amua na kuamini. Bwana atusaidie kanisa. Unashangaa unamuona binti alikuwa mzuri, yuko sawa, anavaa nguo za heshima, leo kwa nini anatembea mjini? Hapana. Bwana atusaidie. Amekutana mabinti wengine wakamwambia, bana, unavaaje manguo ya kikwetu ya kizee? Wewe ni binti, lazima uwe na nguo fupi. Kapigwa mshale, neno likakaa ndani mwake, akaanza kutafakari, ndani ya muda akalifanyia kazi. Tayari hiyo roho imekwisha kaa. Nashangaa anaanza kuja na viburi. Bwana asifiwe sana. Alifungua mlango, adui akaingia, na tayari yale ni matokeo, maamuzi kayafanya mapema. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia kila anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Hello? Yaani unapoona mtu kazini na mtu alishazini muda mrefu. Ukiona mtu anaiba anakamatwa alishaiba muda mrefu. Unapoona mtoto anafanyia kiburi kwako, ameshafanya muda mrefu, yale ni matunda yakijua ndani mwako. Mwambie siendi, mama siendi, baba siendi, nimekataa. Kitu kiko ndani, hayo ni matunda. Bwana atusaidie sana. Kwa nini makanisa leo yanapasuka? Hivi nafikiri kwa mfano yamepasuka tarehe 5, kanisa fulani kapasuka mwezi fulani, mwaka fulani. Lilianza kupasuka mapema, yale ni matokeo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Biblia inatuambia tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tuvilindavyo, maana kunatoka chemchemi ya uzima. Halo? Halo? Unashangaa mchungaji alikuwa vizuri, wanaheshimiana na askofu, labda ni kiongozi, ni makamu askofu, unashangaa naye anaanza kiburi, alikuwa vizuri. Kuna watu wamemtia kiburi wengine hapa, kuna wengine kanisani, wengine mawakala wa shetani. Sasa nafasi hii nani mkaimu hii inakufaa hii, nafasi hii ya kwako, yani yule hana kibali mbele za Bwana. Naye asipokuwa na macho ya kiroho, naye atafanya ni kweli ni kiburi kidogo. Utashangaa kwa sababu ni muda mrefu makamu na ni mtu mkubwa na ana watu wengi kanisani na anafahamika na watu wengi, inakuwepo misuguano. Unashangaa kanisa linapasuka. Lilipasuka mapema, lilianza mapema. Hayo ni matokeo. Hayo ni matokeo. Ndio maana Biblia inatuambia tulinde sana mioyo. Mtu anapokuja na mashauri anakushaurije, hebu msikilize. Msikilize kwanza, muangalie, alafu usio mwepesi wa kukataa au kukubali, ya changanua. Ule ushauri umekaa sawa, maana linda moyo. Bwana atusaidie sana. Sio wote washauri wametumwa na Mungu, wengine mawakala wa shetani. Lazima upime ushauri. Tuko kwenye nyakati za hatari hizi, ni muda mbaya. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie.
Unapoona mashauri mabaya, achana naye, kemea muda mwingine. Bwana atusaidie. Imefika watumishi wa Mungu mpaka shetani anatamani yaani Mungu amsamehe aingie afanye kazi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wachungaji wamejichanganya, viongozi wamejichanganya, shetani amewekeza vitu vingi. Ndio maana Biblia inatuambia tulinde sana mioyo kuliko vyote, maana huko ndiko kunatoka chemichemi za uzima. Uwe mlinzi wa roho yako, uwe mchungaji kwa ajili ya roho yako. Kwanza wewe chunga roho yako. Mimi ukija na ushauri wako nitakusikiliza, sikatai ushauri, taupima na utaonyesha, sitaonyesha kwamba nimeukataa, utajua mwenyewe baadaye. Kuna watu wanamshauri Sauli vibaya, akamaliza kama mchawi, akaanza vizuri, anamaliza kama mchawi kwa sababu ya mashauri mabaya. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Shetani alikuwa mtu mzuri kweli, kwa malaika mzuri, lakini aliposikia wale wapambe, unajua wewe mzee ukikoa hivi mziki, hadi huko mbinguni panakuwa kwa sababu yako. Kiburi kainuka, kisha fuatia ni kushushwa. Bwana atusaidie sana. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Linda sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba mazungumzo ambayo nini haribu nini tabia njema. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Watu wakaidi, usiwe karibu na mtu ambaye ana roho ya ukaidi. Usimsikilize mtu ambaye ni gaidi, ana ukaidi ndani mwake, mtu ambaye ana kiburi na dharau. Atakupandia mbegu mbaya. Bwana atusaidie sana.
Amen.